Hey, vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, sehemu ambapo unapata gumzo, unasikia wadau wanasemaje kwenye street, na leo niko kwenye street nisikie wanasemaje kuhusu masuala ya maandamano. Je, hivi unakubaliana nayo au unaona kama si jambo la busara? Hebu tusikie wanasemaje. Mwanzo unakuita nani?
Triza.
Triza, karibu sana, inakaa unawakilisha hii genge hii ama wanagumzo hii. Unasemaje kwanza hii swala la maandamano?
I think ni poa cause tukiandamana hivi government itakuwa in check, like wataanza kufanya kazi juu since elections hakuna kazi wanafanya, vitu zinaenda tu pabaya. And then pia si agree sana nayo cause pia venye watu wanaandamana huko nje si poa cause wanaumizana, wanawasha moto, like wanafaa waifanye Kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Ndio, eh.
Una feel aje? Naona unakaa kidogo na unakubaliana nayo.
Sikubaliani nayo. Government imeshajipanga venye itakuza Kenya. So maandamano ikianza inaleta Wakenya wafanye mavurugu, damages, watu, yeah.
Maboy chali mnasemaje? Unaweza bonga tu kiwapo, ongea sauti. Mnasemaje?
Oh, kwanza kabisa wananiita Moshi ya Tuktuk. Ndio kabisa, nimekuja kuwakilisha gumzo mtaani humu. Ndio, mimi kusema tu kweli, hilo jambo ni jambo zuri na bado ni baya. Uzuri ni kwa nini? Ndio pale wanabiashara pale watafaidika, hususan wale wa pale sokoni pale kuna Gikomba, si ndio? Kuna Muthurwa, ndio pale wataweza kufaidika. Alafu pia kuna wale wezi watajifaidi pale kwa kuiba pale, wanatake ile wanaita kwa kimombo advantage.
Wanavamia.
Yeah, naam, watavamia maduka pale, wataweza kupata pengine wanaingia supermarket, watatoka na chakula. Unaona? Mimi kwangu naona maandamano yako poa kabisa. Alafu kwa ubaya wake ni ile destruction. Ndio.
Na leo tunaona pale kwenye mitandao watu wengi sana, yani kama wanafanya protest kwenye internet, alafu wametulia nyumbani wanawakisha moto wakiwa kwenye internet. Sijui inaonyesha kwamba Wakenya labda hatuko pamoja ama ni ile cowardness hivi pengine.
Okay, Wakenya tuko pamoja, lakini shida kubwa pale watu wanaogopa, wanahofia maisha yao, wanaogopa kuharibu mali za watu. Na tena usisahau kwamba tukienda pale barabarani tuweze tukaandamana pamoja ili tuweze tukakuwe na maisha yenye inastahili. Kuna vitu kadhaa ambazo tutaharibu, na sio hiyo tu. Hiyo sio jambo mzuri, manake tukiendelea hivyo mi sioni kama mwisho wake ama jioni au kesho maisha itabadilika. Inafaa tuwe na utaratibu na tuweze tu tukaamini Mungu kwamba maisha itakuwa sawa. Yeah.
Mwenzetu amesema kuna utaratibu fulani ambayo inahitajika kufanyika. Triza, labda una feel tunafaa kufanya nini labda kinyume na kuandamana?
Maybe tunafaa tuzingatie kulipa tax and then the government should like look for ways to improve the economy na vitu kaa hizo, ili at least bei za vitu zishuke na Wanjiku apate kutulia. Yeah.
Hapo sawa bana, umeshasikia wanagumzo tayari wanavyosema na wazo lao kuhusu masuala ama swala zima la kuandamana. Wewe unasemaje? Una maoni yako ni yapi? Basi utakuwa unasema pale kwenye comment section na usisahau kusubscribe, au sio wanagumzo?
Ndio.
Hapo sawa.